Fikiria kabisa, mimi kama kaka yako, mimi kama mdogo wako, mimi kama mjomba wako, fikiria kabisa kabisa, nimesimama mbele na kwenda kupambana na adui mwenye kila silaha. Wewe ukijificha maana yake mimi nitakapokwenda nitaenda kuuawa. Kwa hiyo kama mimi ndugu yako ukinichukulia na kwenda kupambana mbele, maana yake utasimama na mimi, utasema kwamba mimi naenda kufa na ndugu yangu. Kwa hiyo kila mmoja akiwa na moyo huu wa uzalendo, akiwa na moyo huu wa ushujaa, kusema kwamba hivi vita vyetu sisi sote ndivyo tutakavyomzidi nguvu adui yetu na kupambana naye na kummaliza. Asanteni sana jamani, tuhakikishe tuko pamoja, mapambano yaendelee. Aluta continua.
Asante sana.
Asante sana.
Okay.
Okay.
Nimeendelea kukuachia mama, endelea. Alafu watu wanauliza hapa juu, hapa chini mnatusikia wote huku chini? Maana mbona kama nanilia anasema asikia au Mrozi. Wengine mnasikia hapa chini? Siku zote tunasikilizana.
Be, nilikuwa siwasikii.
Bu. Okay, pole, itakuwa mtandao wako. Sasa hivi unatusikia?
Sasa hivi nawasikia.
Ah.
Aliulizaje DJD?
Aliuliza kama lakini kuna mtu hapa chini alimwambia kwamba anaweza akakufuata in person mkaongea toka kuwasiliana day before haujachukuliwa. Kwa hiyo alikuwa anauliza kwamba namba yake ulisave vipi ili aitoe hiyo nanili hiyo line aitupe.
Amwambia sio na wasiwasi kwa sababu mimi nimefanyaje? TikTok nilideactivate, ndio maana mnaona akaunti yangu haionekani kwa sababu nina simu mbili. Kwa hiyo walivyonikamata walichukua simu moja, simu moja ilibaki. Kwa hiyo ndugu zangu wakazifungia. Kwa hiyo hamna mtu yoyote ambaye nimemriski katika nyie hapo, yani hamna. Alafu yeye mwenyewe tunachati naye kwenye WhatsApp, tunachati mambo ya kawaida, kwa hiyo haihusiani na huku. Yaani hamna mtu yoyote nimemriski, niseme tu ukweli. Ningekuwa nimemweka mtu hatiani ningewaambia. Na kama mtu ana wasiwasi anahisi labda naweza kuwa nimemsabotage, anaweza akabadilisha jina lake kwa usalama wake, ila sijataja jina la mtu, yani hamna mtu nimemuexpose, niseme ukweli. Ila kama anataka kwa usalama wake anaweza akabadilisha jina, hamna neno. Nimemsave vile vile alivyojitambulisha kwangu. Sikumbuki mpaka nichukue simu kesho nitamwambia.
Hamna shida. Ninataka tu kujua ipo kama yuko hapa chini na hope atakuwa amesikia. Yeah. Mama, unaweza ukaendelea, ulikuwa unasema unahitaji kuongea, so unaweza ukaendelea.
Nywele kwenye dryer.
Asante kwa
Asanteni wote mnaonipa pole, asanteni sana, asanteni. Huyu ananiambia nijibu da Africana. Natumia simu ya watu, sijazoea, kwao nivumilieni. Nivumilieni kesho nikitoka asubuhi nitaenda na nani Kibatala ameniambia hapa ananipa mwanasheria wa kwenda naye wakili. Kwa hiyo nikienda kuchukua simu yangu kesho nitarudi mtandaoni. Sasa huko ndo mtanitumia message, nitarudisha akaunti yangu, maana akaunti yangu nilideactivate ya TikTok ili wasiweze kuwatrace. Kwa hiyo ndo maana nimesema sijamtaja mtu, sijamuexpose mtu. Simu yangu ilivyochukuliwa ile nyingine nilikuwa mimi nina simu mbili. Kwa hiyo simu yangu nyingine nilikuwa nimempa mfanyakazi atumie wakati tuko likizo pale. Kwa hiyo ilivyochukuliwa ile nyingine nikawaambia ndugu zangu wa deactivate TikTok. Kwa hiyo yani ukifungua akaunti ya TikTok hukutani na ile akaunti yangu ya Africana Shelby. Ilikuwa inakutana na akaunti fulani hivi kana nimesave sijui pau, haina hata followers, ndio hiyo walikuwa wanakutana nayo. Kama mtu ana wasiwasi ambaye labda ninawasiliana naye WhatsApp jinsi nilivyomsave, unaweza ukabadilisha jina lako kwa usalama wako, lakini sijamuexpose mtu yoyote, sija sabotage mtu yoyote. Yaani sikuwa na sababu ya kumtaja mtu yoyote kwa sababu nilikuwa najua ni ujinga wa Boke. Sasa mimi nisingekuwa kama Boke tena na mimi ningekuwa mjinga. Kwa hiyo muwe na amani, yani muwe na amani. Na watu ambao walikuwa wanatafutwa ni TFF, kwa sababu yule alisema kwamba mimi ni wa TFF, walikuwa wanatafutwa ni wa TFF. Kwa hiyo yani unaweza ukaona, ila ndo nikasema muambie watu wa TFF wawe makini, wanatafutwa yani wakipatikana aise yani wanapotezwa.
Ni kila Mtanzania na haijasajiliwa, kwa hiyo wenyewe ndo hawana akili mpaka watafute mtu ambaye hajamsajili, wanatafuta hewa, si mambo ya kusadikika hayo. Waambie ukirudi TFF ni kila mwananchi mpenda haki.
Aya, ana kuna mtu ananiambia hapa namba ya mchango leo nile mdudu, astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa mimi namba ya mchango
Unajua Afrikana, ili swala la mchango, yani ndugu zako hao toka siku ya kwanza walikuwa wanatamani kuifanya, ila alikuwa anasubiri go ahead kutoka kwako au kwa ndugu zako. Kwa hiyo yani wako willing kabisa, yani walikuwa wanahitaji sana kufanya hicho kitu, yani hawa ndugu zako.
basi sawa, kama tunaweza wasilianeni basi na kaka Nuruvazi, yeye atoe namba yake, kwa sababu yeye ninamuamini, ni kaka fulani hivi mwaminifu.
Yeah.
Kuna siku alitumiwa hela na mtu atutumie tena, alinitumia hadi na akaongezea ya kwake ya kutolea. Kwa hiyo mimi nimenunua uaminifu wake kwa staili hiyo. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukatumia namba yake, kwa sababu sasa hivi mimi simu zangu zote bado, simu yangu bado wanayo, namba zangu zote wanazo. Kwa hiyo watakuwa wanazifuatilia, waangalie labda kuna hela inaingia nini, wajue kama kuna mtu yote yuko nyuma yangu. Mkituma kwenye namba yangu mnaweza mkariski maisha yenu. Kwa hiyo kama mnaweza mtu mmoja akaorganize afanye mawasiliano kwa Nuruvazi, atatoa ile na namba yake na namba yake ya Voda nadhani. Hela zote zikikusanywa kwake hamna shida, mimi naamini atanigaia. Kwa hiyo huko mtu chochote ulichonacho, yani usijifosi sana, angalia tu mfuko wako ulivyo. Mimi napokea yani hata salamu, kama unaweza kutuma salamu tuma.
Basi sawa, ngoja mimi nitashuka, hii live msishushe. Mimi nitaweza niongee na Nurvazi sasa hivi kama inawezekana akaja hapa akawasha live yake ile ya video anakuaga anawashaga huko anaweka namba tunachanga. Zoezi lianze leo, it's okay. Ngoja nikamcheki.
Yes.
Basi mimi nitashuka mara moja.
Yes. Aya, nawashukuru sana. Nawashukuru sana. Asanteni sana jamani, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mimi nawapenda. Mungu awabariki sana, nawapenda sana. Ngoja nikituliza wenge, tutaongea vizuri, maana leo nimeongea kama chiliku. Nimeongea sana leo da. Alafu wamesema nitaolewa na nani mwanamke gaidi jamani, natangaza, naanza kutafuta mchumba. Ni washangazi watesi. Mimi lazima niolewe. Alikuwa anaumia kipindi kile nilivyosema msituchangie hela, akakasirika, akaona nimemfanya akose hela. Yule yuko kimaslahi, ndio maana kafata kule ili apewe hela. Sasa kule sijui kama wanampa hela kusema za ukweli, lakini tutamshangaza. Yaani mimi huu mwaka nitapiga hela kuliko anavyodhani. Yaani nitapiga hela. Nilikuwa nimekataa ofa nyingi kipindi kile, watu walikuwa wanataka wanisafirishe, watu wanataka wanitumie hela wa nje, nikawa nakataa kwa ajili yake. Sasa tutapiga hela, wewe muache. Wakukoa mpo wengi.
Osti, usishushe live, tuendelee tu kwa hapa hapa hapa, ila Nurvazi nahisi atakuwa kazi nani wapi kanisani leo Jumapili hapatikani, lakini
Aya, akipatikana hamna shida, mtawasiliana naye tu akipatikana. Nani ili eti tunafunga nchi mwezi, mnajua kunipanga bandidu. Ila nyie ndio mnanijaza ujinga ujue mimi kule naona niko lazima nife. Huyo mapua hajasinyaa jana, hajasinyaa jana wa familia. Ujue nini? Huyo kasinyaa siku ya kwanza nimepostiwa kwamba nimetekwa, kwa sababu yeye alijua nitachukuliwa kimya kimya, alafu mimi nikaenda mjini. Nadhani ile kitu ilimchanganya sana, yani nahisi ameumia sana na bado yani ndo kwanza kanipaisha hadi wasiokuwa wananifahamu sasa hivi wananijua. Nawapenda jamani sana, nawapenda sana.
Darozi, naona hapa kuna message wanasema kaka Nuru yuko live, so tunaweza tukashuka twende kule.
live okay. Wanasema basi tumfuate huko
Aya, na mimi nakuja. Anatumia jina gani huko live? Maana hata sijui akaunti yake hapa.
atakuwa ipo na ile Delino sijui deli nini sijui seti ushindi.
Waandike hapo chini.
Hebu iandikeni hapa nimfuate.
Na amefungua yeye ama yuko kwenye live ya watu wengine wala anakuaga
Live ya watu wengine kwenye magame kule, nahisi anacheza game.
sasa kwenye magemu hapo
Remi Ongala, anajiita Remmy Ongala.
Hapana, nimeongea
Pale huwezi kupanda pale.
Sasa ile
ile sasa ni ngumu
pale, hatuwezi
sasa ile haihusiki.
kule.
kupanda mpaka afungue yeye mwenyewe.
Kule nini kule uwezi wakaweza kukupandisha kule, manake ni michezo ya nini wanasema sijui hela hela. Kwa huko huwezi ukapanda huko. Ni watu ambao
Ah, basi
Ile haihusiki.
Lakini hapa tunaweza tukafanya kitu kidogo tu, mtu mmoja aenda akamuite, aende pale live amwambie njoo mara moja, apandishe live basi.
mnaweza mkamuita.
Niliboki wanamuita Remmy Ongala. Arusha, familia nikija Arusha lazima nikutafute kwanza, twende kwa Mrombo. Nataka nianzishe Meru Nation.
Adelino.
Wameru kumbe tunaogopwa eh?
Sawa.
Kikubwa uzima, kikubwa uzima. Haya mengine yanaongeleka. Mi kwa sababu niko hai nitakuwa sawa. Ndio maana nimesema nataka niende hospitali nikafanye check up nijue kama nimeulishwa sumu au nini nini nini. Ila nikipata ile ripoti ya hospitali nitashare na nyie. Kwa hiyo kama kuna sehemu nitakuwa nimeumia mtaona, kama nitakuwa niko salama nitawaambia. Nawapenda sana jamani. Marathon yani lazima lazima tunaanzisha na ile hiking yetu tunaenda. Ile misitu waliosema tumenunua tunaenda hiking. Bampa tu bampa. Hiking tunaenda, ngoja nitulie tu. Hiking tunaenda. Hiking tunaenda. Lazima nije Arusha. Yaani kwanza nakuja huko naenda kukoza makaburi ya wazazi wangu kwanza, nikasafishe kwanza, nikalie nao huko. Lazima nikalie nao. Maana da ile mara ya kwanza ujue sikuendaga. Ndio maana hata napitia misukosuko. Lazima nikalie na mama yangu kwanza na baba yangu, nikawaambie mimi nateseka huku. Mmenizaa wenyewe, mmenipa roho yenu mi sasa.
Mvua inanyesha.
Aha.
Okay, kwanza da Afrikana tupate update ya nanilu ya Derino ya Nuruvazi.
Aya, nipo hapa. Huyu.
Nguvu moja jamani, basi unmute mic muongee ama Uhuru. Sijasikia kabisa.
Ah, okay. Bwana, mimi nilikuwa nasikiliza tu, namsikiliza dada yangu, nampa pole, na kikubwa mno alichokuwa nimekipenda ni ushujaa, na nimependa hiyo nguvu alokuja nayo. Manake kuna baadhi mtu akishaenda jana karudi leo hawezi kuongea chochote, utaona muda wote anajifanya na mafua, muda wote anajifanya kichwa kinauma, muda wote, lakini in short kwamba yeye amenyosha na ameeleza kila kitu ambacho kilichomkuta, kakutana na nani, kakutana, yaani unajua ni ushujaa ambao ni wa hali ya juu, na baadhi ya wanaume pia wapo, lakini hawawezi kufanya kitu kama hiko, lakini mtoto wa kike amekiweza. Makweli tumepata Simba katika huu muunganiko ambao tuliokuwa nao, na hiki ndio kitu ambacho kinachotakiwa katika mfumo wa maisha na katika mfumo wa kila kitu ambacho tunachokiwaza today mpaka tomorrow yake. Ina maana kwamba kuna kitu kinakuja mbele ya paji la uso letu, na hakika inawezekana tukipata mashujaa kama hawa, wakipatikana nini, mashujaa kama hawa ndio tunawahitaji. Of course wawe 20, 10, 30, lakini kwanza akipatikana mmoja, basi ni muunganiko wa kila kitu. Hakika Mungu ametuonyesha kwamba na Mungu ametuletea watu kama hao na ambapo tunachokuwa tunakihitaji. Sio mtu kaenda karudi na kakulia, kaenda karudi, ukiniuliza nini ujue kimenikuta nini. Yaani maneno yaani unakuta ile mpaka anakatisha tamaa yule mtu ambaye alikuwa ground kwamba anatamani kufanya kitu lakini anakatishwa tamaa. Ah, kumbe ikitokea inatokea hivi, lakini mtu karudi leo hii anakupa matumaini wewe ambao ulikuwepo hujagusa ile sehemu na hujaenda ile sehemu, anakupa motivate, yani mpaka mwenyewe unapenda unasema da, ama kweli huu shujaa ndio tulikuwa tunahitaji. Kwa hiyo nimpe nguvu kwamba tuko pamoja, na hapa kikubwa mno tu ni kusubiri iko ambacho tulikuwa tunakihitaji kwamba haje huyo Nurvazi, na maana kama tuna uwezekano tufanye jambo hapa hapa na tumalizane naye hapa hapa, hata kama tuwezi kumalizana naye hapa hapa, lakini kwamba tumpe chochote kitu ambacho kwa muda huu kwamba hata kidogo fresh mind, mradi mambo mengine yaendelee. Iko ndicho nahisi kwangu ndo kitakuwa iko sawa kwenye kuvizungumza.
Habari zenu sawa.
Afrikana jamani, sijui kama mnanisikia naendesha, lakini ningependa kusema mawili matatu. Kwanza Da Afrikana nikwambie karibu karibu sana, na pili nikwambie pole sana kwa kila kitu ambacho umekipitia, na tatu niseme kwamba wewe ni mwanamke shujaa, shujaa sana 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 kabisa. Yaani mwanamke shujaa kama wewe hauwezi kukosa Kabisa mwanamume wa kukuoa. Kwa hiyo usijali kabisa kuhusu mwanamume wa kukuoa. Na pili, umeongelea hicho nanili hiyo issue ya sumu, unataka ufanye check up uone kama uko sawa. Hiyo ni idea nzuri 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 sana, kwa sababu hawa mafaranga sasa hivi wanatumia sumu sana. Juzi nilikuwa naongelea, sijui juzi sijui jana, kwamba sasa hivi wameanza kutuma manyang'au yao huku, hata huku diaspora wanapitisha watu wao, wanakuja kama watalii, wanawapatia sumu, afu wanajifanya wanatafuta Watanzania wote ambao wako diaspora, wanataka kuonana nao. Sasa we ole wako ujichanganye uende kuonana nao. Wanawapatia sumu, yani wanakwambia waamki, wakishaonana nao hawaamki. Wengine siku moja, wengine hivyo, inaweza ikapita hata wiki. Kwa hiyo nanili ni idea nzuri nzuri sana uende ukafanya check up, yani hata kama leo kama inawezekana ukafanye vipimo, usisubiri dada yangu. Unaona? Otherwise tuko pamoja kwa chochote kile utakachohitaji, usisite kusema kabisa, tuko pamoja na wewe na karibu. Haya kwangu ni hayo.
Da Afrikana kabla mwingine hajaja. Ngoja Thug Life. Thug Life, subiri kidogo. Kaka Nuruvazi yuko hapa na Da Afrikana kabla hajashuka, maana si amesema anatumia simu ya mtu. Kaka Nuruvazi yuko hapa, ingekuwa vizuri kama wewe ndo unge address ili at least inakuwa ni vizuri ukipresent wewe tujue tunamalizaje, maana yuko hapa juu tayari.
Habari zenu tena jamani, kaka Nuruvazi habari. Unaongea na Afrikana hapa, japo sasa hivi sasa ni hii jina hili sijui nitatumia, sijui nitajiitaje, maana wanavyolijua wanalijua sana. Amewaelezea mambo mengi sana kuhusiana na hii jina la Afrikana, na kuanzia hata mwaka jana vile tulivyokuwa tunahamasisha. Kwa hiyo mimi yani wananijua na wananifuatilia. Nilikuwa nimeomba kutokana na matatizo niliokuwa nimepata, nikasema nije nishare na nyie kwa wale ambao wataguswa. Yani sio kitu cha lazima wala mtu ashurutishwi, na unafanya kwa uwezo wako pale utakapoguswa. Yani ukiweza hata kutuma salamu, sio lazima utume pesa. Nikasema ninataka pesa kwa ajili ya vitu vinne. Cha kwanza kabisa nataka niende hospitali nikafanye check up. Kitu cha pili nikasema nataka kwanza kina Peter Kibatala kwa sababu wamenipambania sana. Najua kuna rafiki zangu, kuna diasporas ambao wametuma hela, kina dada Tausi Kokola, kina Marcus, kina nani, Kibatala pia alikuwa ananiambia. Lakini sasa mimi pia kama mimi nataka niwape asante yangu, na kwa sababu huyu mshenzi ameniharibia, nilikuwa nina kazi ya tarehe 10 na ngapi, 11, 12, alafu nawafanya 17, 18 na 19 hapo Ubungo, na nilikuwa nimeshaona mkataba, nilikuwa nilipo hela nzuri, ningekuwa nimefanya hiyo kazi mimi ningekuwa nina pesa at least hata ya kuwapa, yani sio kwamba nawalipa ile ya kuwapa asante, hata ya mafuta yao wanavotoka dawa, wananifuata Dodoma, wametoka Dodoma tena na mimi wamenifuata tena dawa, wakawa wanafuatilia kila nilivyokuwa nahamishwa vituo. Kwa hiyo nikasema nifanye fundraising kwa kama naweza kupata pesa chochote kitakachopatikana niwapatie na wenyewe kama shukurani, kwa sababu wamenipambania sana. Alafu tatu nikasema kwa ajili ya kurenew passport yangu, kwa sababu passport yangu imepotea mazingira ya kutatanisha, na hata Mafuele juzi alikuwa anasema huyu passport yake hana, kwa hiyo wanafahamu. So nataka ni renew hiyo passport yangu, gharama zake nimefuatilia. Uhamiaji waliniambia natakiwa nitoe tangazo kwenye magazeti, lakini pia niende na 540,000 cash. Alafu kitu cha nne nilisema pesa kwa ajili ya nini? Hebu nikumbusheni Mungu wangu. Cha nne ilikuwa kwa ajili ya nini? Nimesahau, lakini pia nimkomeshe tu Boke kwa sababu yeye kaenda kunichomea polisi kwa sababu nilivyokataga ule mchango wa kipindi kile, kama mnakumbuka. Ule mchango ule yeye alitaka tuchangiwe, mimi nikakataa. Tukagombana naye huku pembeni, yeye akabeba chuki akaendelea nayo bila mimi kujua, na ndo alichofanya akaenda kunichoma. Sasa anaenda kuonyeshwa nguvu kwa sababu kule ameenda kutusema yeye kasema kule ametugeuka. Yeye amesema yeye ameacha uhaini, mimi nimeendelea na uhaini, na yeye sasa hivi ni timu Samia anamsupport sijui nini, akitegemea kule anapata chochote kitu, lakini hajui yeye ni fisi, kwa sababu tabia ya fisi Wakishakula wale simba, wale wanyama wote wakali wakishakula, yeye ndo anaenda kula yale mizoga makombo makombo, ndo yeye. Kwa sababu sasa hivi angefanya hayo mambo mwaka jana akatukamatisha kipindi cha uchaguzi hapo sasa. Anakuja kukamatisha sasa hivi watu wameshapata cheo, wameshapata nafasi za uongozi, wako huko madarakani, watampa nini? Kwa hiyo kingine nataka nimkomeshe yeye, ajue kwamba watu wana upendo wa dhati, kuna nguvu ya dhati ya watu, kwa sababu kipindi kile watu walitaka wachange, mimi nikasema watu wasichange ili tusitoke kwenye reli ya harakati. Yeye ndo imemkwaza hiyo kukosa hiyo pesa. Sasa anaenda kuikosa hiyo hela kihalali sasa hivi. Kwa hiyo nimeomba kaka Nuruvazi, kwa sababu kuna kipindi kuna mtu alishai kutuma hela, kaka Nuruvazi alitupatia ile pesa. Kwa hiyo sisemi kwamba watu wengine siwaamini, lakini pia kwa usalama wenu, kwa sababu wengi najua mko Tanzania, kaka Nuruvazi najua hayuko. Kwa hiyo kusema utamfuatilia sio rahisi, na mimi nikitumia namba zangu wanazo zote, wanazitraki. Kwa hiyo ndio maana nikaomba hapa kaka Nuruvazi uitwe uje, kama utaridhia namba yako itumike kwa wale ambao wanataka kunipa. Kuna mmoja anasema hela ya mdudu, astaghfirullah, lakini kwa yeyote ambaye anaguswa anataka kunisupport kwenye hii fundraising ambayo ninaifanya, mnaweza mkatuma kwa kaka Nuruvazi, then siku ambayo tutafunga hiyo kutoa hizo pesa, yeye atanipatia mimi, namwamini, hakuna changamoto. Asanteni sana, nawapenda sana, naomba muwe makini, stay safe. Like mapambano yanaendelea, kwa hiyo muwe makini na bato yetu sio ndogo, sio ya kitoto. Asanteni. DM jamani, simu yangu bado sijarudishiwa. Kesho ndo naenda kuchukua simu yangu. Kwa hiyo nikirudi nitarudi mtandaoni, ila kwa sasa hivi hii simu natumia ni ya mtu tu, nikitoka hapa namwachia simu yake. Kwa hiyo kuna watu wananiambia niwafuate DM. Nitarudi, nikirudi nitaactivate account yangu ile ya Africana Shelby, kule kule tutaendelea kuwasiliana. Wewe wanakutafuta Mtanzania, wamesema wanakutafuta, ulisema unakuja kama maninja. Nasema sikujui, sijawahi hata kuona, nimekukana.
Kwanza nani, kwanza pole sana sister, na nafikiri wewe you are the living testimony. Kimoja tu kwamba Watanzania wanakupenda. Host samahani, nimeruhusiwa kuongea kwanza maana nimejump.
Yeah, unaweza ukaongea.
Yeah. So I mean wewe ni living testimony nani Africana. Na hii yote umepitishwa ili kuweza kudhihirisha ukuu wa Mungu kwamba Mungu yuko na watu wenye haki, watu wanaopenda haki. Watu wanakupenda, watu wamekupambania. Huku nje ya nani? Huku mtandaoni. Kwa hiyo ule upendo, mimi nakwambia, ule upendo ambao watu wameonyesha kwako, huo mchango ni kitu kidogo sana. Kipindi kile ulikataa ulikataa michango na tulikopo willingly kuwachangieni kipindi kile. Unanisikia? Na nisikudanganye, ile siku ulivyokataa ile michango, watu wengi sana diasporas walikuwa wanani text. Nilikuwa nawaambia kwamba I say tumesitisha, ni wengi sana walikuwa willing kukuchangia, kuwachangieni ile siku. Sasa mimi sina mengi ya kukwambia. Hiyo neema ipo. Yaani hiyo grace iko juu yako na Watanzania watakunani, watakushow huo upendo. So line yangu ipo and I'm ready to help. Unaelewa? I'm ready to help. Cha muhimu tu ni kwamba utakapo posti hilo tangazo mjitokeze kwa wingi sana, mriposti. Yaani mriposti. Yeyote unayesikia sauti hii. Sijajua ni lini mmesema mna nani itakuwa ianze.
Hata sasa hivi kaka Nuru, kwa sababu ya muda.
Ya, ilipendeza.
Unaweza ukaandika namba hapo 0754 nani host, sijajua sasa hii live ulioifungua ni ile ambayo haiwezi kuandika nani kuweka poster.
Subiri kwanza kaka Nuru, samani kaka Nuru, nilikuwa nakuomba kama unaweza ukapandisha live yako ili tuje hapo kwenye live yako itakuwa vizuri zaidi, si unaonaje?
Sasa follow ni account. Kwa sababu mimi leo niko nyumbani, so it's not problem. That's not problem at all.
Kwa naweza nikashusha eh?
Waambie kwanza watu ambao hawana account wa follow account ili waje huko. Na pia nani
Nasikia jamani, nafollow hapo.
Africana pia na nani uje usi nani omba hiyo simu ukae na sisi hapa live. Sawa Africana?
Jamani wapendwa ambao hamjamfollow Nuru kama Vazi, tunaomba mumfollow sasa hivi. Unabonyeza tu hapo kwenye akaunti yako, ama wengine huwa inagoma ikiwa juu. Kaka Nuru Vazi, tunaomba utume message hapa juu ili mtu aende kubonyeza hapo ka plus. Mfollow wote, mfollow wote ili tuweze kuhamia huko. Na Afrikana amesema hata kama una 1000, una 2000, una 500, tafadhali tunaomba tumchangie ndugu zangu, tunaombeni tumchangie.
Yaani hata kama ana salamu, atume hata salamu, yani sio lazima pesa tu. Alafu kaka Nuruvazi, ningetamani sana nikeshe na nyie, lakini simu nimeazima ya watu, afu ni ya biashara, na mimi hapa nilipo natakiwa niondoke. Kwa hiyo naomba, nawaomba.
Tutamlipa, sikiliza, we muombe, omba huyo ndugu, tutamlipa hata hiyo nani, tutakodisha hiyo simu,
Haina shida. Eti haina shida. Mimi kesho nitarudi.
tutakodisha hiyo simu.
Kesho unataka ulipwe? Eti haina shida.
Na sikiliza, nisikilize Afrikana, Afrikana nisikilize.
Rose.
Afrikana unasikia?
Eh, be
Ina nguvu sana, ina nguvu zaidi sana ukiwepo. Yaani na maana ninachokwambia. Yaani kaa hapo.
be basi wegezeni nanilii hata kwa kadi inauma. Ah, haya sawa, niko hapa, niko nawasikiliza.
Yaani usiondoke, yani don't go. Yaani kaa na sisi hapa. Yaani huyo akitaka tutamlipa hata hela ya simu, haina shida. Let's prove these people kwamba we got
Chini jamani, mmemaliza kumfollow Nuru kama Vazi, mmemaliza kumfollow Nuru kama Vazi ili twende kwenye akaunti yake. Mfollow, mfollow, mfollow ili twende huko.
Haina shida. Usijali. Relax dada. Rose anasema haina shida.
Mfollow, mfollow. Nadhani karibia wote hapa tutakuwa tushakufollow.
Okay, na dakika mbili, dakika moja, dakika moja tu, and follow your account wakati najiandaa kufungua.
Tunaomba mnaoingia mfollow Nuru kama Vazi. Tunataka kuhamia kwenye akaunti yake, live yake, ili tuweze kufanya fundraising please. Yeyote anayeguswa, mwenye 500, mwenye 1000, mwenye 2000, mwenye milioni, mwenye milioni, yeyote anaweza akachanga, lakini tunaomba mfollow hiyo akaunti Nuru kama Vazi ili tuweze kuhamia kwenye akaunti yake, maana hapa tunahama, tunahamia huko, ili usije ukatukosa tutakapokuwa huko. Tafadhali tunaomba, tunaomba, tunaomba kila mtu ajiandae, tunahamia kwa Nuru kama Vazi. Kama kuna mtu ana swali la mwishoni mwishoni, labda ndo ameingia hapa, anaweza akauliza tu hapa ili tumalizane. Saa ngapi sasa hivi Shamlita? Tunaenda sasa hivi, yani kwa Nuru kama Vazi. Follow hiyo akaunti ya Nuru kama Vazi ili tukienda tusitafutane tulipo. Ehe. Follow akaunti ya Nuru kama Vazi, twende huko jamani. Follow akaunti ya Nuru kama Vazi.